Hauwezi kuwa na vyama vya siasa ambavyo mtaji wake ni wagombea walioachwa wa Chama cha Mapinduzi. Sisi tulidhani wenzetu wamejiandaa toka mwaka 95, huu ni mwaka sasa wa 20 ngapi sijui. Tulitegemea watu wawe wamejipanga kuweza kuwa mbadala kwa Chama cha Mapinduzi, lakini uzoefu unatuonyesha hawa watu hawapo, hawajajipanga. Kibaya zaidi, hata dhamira ya kujipanga hawana. Ndio maana chama cha Bwana Mbowe hata ofisi ya makao makuu wamepanga kule Dar es Salaam, wamepanga. Unaweza kuwa kuna chama cha siasa kweli umepanga, yule mwenye nyumba siku akiamua kusema jamani, mimi na nyinyi mkataba, basi msinilipe kodi, ondokeni. Manake Watanzania wanachama wa chama cha Bwana Mbowe watakuwa wamekosa chama cha siasa, na hiyo ni taifani. Huku chini hawapo kabisa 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 kabisa, hawapo. Bwana Kabwe yuko zaidi mtandaoni na pale Kigoma. Basi sasa kura ubaya hazipigwi mtandaoni. Ambaye alinifurahisha zaidi ni mzee Hashim Rungwe Spunda, ambaye yeye huwa ni yeye peke yake, hata gari huwa anaendesha mwenyewe yule, ameweka na bendera anaendesha mwenyewe maana hata dereva wa kumwendesha mtihani naye kajitoa kwenye uchaguzi. Yuko NLD naye kajitoa, CCK naye kajitoa. Yaani kuna vitu ambavyo jamani tusifanye mzaha kwa mambo serious ya wananchi. Na hata chama cha ndugu Mbowe, mimi nimsaidie tu hapa mjini Arusha jiji. Juu unapokuwa umejipanga kushinda, unakuwa umejipanga pia. Anasema alizuiliwa kurudisha fomu. Muongo. Hapa mjini, si ndio wanaitaga ngome yao? Uongo. Sasa nataka niwasomee takwimu za Arusha jiji. Oh, tumezuiliwa, fomu zetu hazikupokelewa. Kwa nafasi ya mwenyekiti wa mtaa tuna mitaa 154 hapa Arusha jiji. Idadi ya chama cha ndugu Mbowe waliochukua fomu za mwenyekiti wa mtaa walichukua 113, pungufu ya 154. Manake hata hapa jiji hawakuwa na uwezo wa kuweka mgombea kwenye kila mtaa. Hawakuwa na uwezo wa kuweka mgombea kwenye kila mtaa. Waliorejesha fomu, unajua kuna kuchukua fomu na kuna kurejesha fomu. Chama cha Bwana Mbowe hapa Arusha jiji walioweza kurejesha fomu ni watu 102. Hivi jamani, waliochukua fomu 113 wakarejesha 102, hawa mbona hawajazuiliwa kuchukua fomu au kurudisha fomu? Waongo wakubwa. Wamechukua 113 wamerejesha 102, lakini zinazohitajika 154. Hakuna hata mmoja wao ambaye hakuruhusiwa kuja kurejesha fomu. Uongo mtupu. Yeye ndio yuko taifani kule anasema ofisi imefungwa. Hawa 102 wa Arusha jiji, mbona ofisi hazikufungwa? Habari anazitoa taifani kwamba walizuiliwa kurudisha fomu, anazipata wapi? Sasa mimi nimeamua nishuke sasa. Unajua huwa niko pale taifani, mimi nimeshuka nao mpaka hapa mkoani. Fomu wamerejesha, ila kule anasema hatukuruhusiwa. Sasa angalia kituo kinakuwa vizuri zaidi hapo. Tangu tarehe 5 mpaka tarehe 8 sisi tuliwawekea mapingamizi. Wengi walikuwa hawajui kusoma na kuandika, wengi walikuwa wanatoka mtaa mmoja wanakwenda kugombea mtaa mwingine, tukapiga mapingamizi. Wengine walikosea uandishi wa majina, wengine walikosea fomu za kiapo. Badala ya kusema mimi fulani bini fulani, unaandika tu fulani bini fulani. Hilo kosa tuliwawekea mapingamizi. Na wao mwanzoni walisema watatuwekea mapingamizi. Sisi tulikuwa tumejipanga, wanasheria wa taifa 1250, na hapa mkoani walikuwa na idadi kubwa sana ya wanasheria wa kutoka hapa hapa mkoani. Sasa tukawawekea mapingamizi mpaka wakati wa mwisho wanaondoka wagombea wao ambao wanakwenda kwenye uchaguzi ni wagombea 11. Sasa walivyoona goma lishakuwa hivi, Ukiingia kwenye uchaguzi mitaa 154 una wagombea 11. Hawa wagombea 11, sisi Chama cha Mapinduzi, hii ni gombania goli. Hii ngoma tunapiga pamoja hii. Kwa katika 11 hapa sisi tuna wagombea wetu hapa kama 7 hivi. Kwa hiyo katika mitaa 154 nao wahakikishia hapa Bwana Mbowe angeambulia wawili au watatu kwa kazi nzuri ambayo tumefanya hapa. Jambo lingine ambalo kwa mkoa wa Arusha limeleta hamasa kubwa sana na mshikamano na umoja wa wananchi na wana CCM ni ile naita Lowassa effect. Lowassa effect. Mzee Lowassa ni mzee wetu, ni kiongozi wetu, waziri mkuu mstaafu. Mwaka 2015 akahama CCM, akaenda upinzani kule. Sasa kwa sababu vile vyama kule havina utaratibu, akawachukua wote kule na baadhi ya wana CCM walienda naye. Tumekuwa na mchakato wa miaka miwili wa Chama cha Mapinduzi wa kujengana na kurudisha imani ya chama chetu, wengine kupeana adhabu, lakini wengine waliokosea walipewa adhabu na kusameheana. Tumekuwa na mchakato mkubwa wa ujenzi wa imani miongoni mwa wana CCM. Lakini kwa mshtuko mkubwa sana mwaka huu katikati pale mwanzoni, mzee Lowassa siku moja tulikuwa zetu Dodoma tunapiga kazi ya chama, akapiga simu, tupo kikaoni, anaomba, tulikuwa Lumumba pale, tulikuwa Lumumba kwenye kikao kilikuwa kinaendelea pale, mwenyekiti alikuwepo, makamu alikuwepo, sekretariat yote ilikuwepo, wajumbe wa kamati kuu. Akaomba, bwana, mimi bwana nimeamua, nimekata shauri, huku bwana hakuna maisha, ni mambo ya kihuni tu, hakuna utaratibu, hakuna nidhamu ya chama, huku kila mtu ni sawa sana familia ya Kambale, kila mtu ana ndevu. Sasa yeye mtu kama Lowassa aliyekulia katika Chama cha Mapinduzi, ile ni tafrani. Kwa akaomba kujiunga na Chama cha Mapinduzi kwa umri wake na kwa dhamana ambazo ametumikia kwenye chama chetu, mjumbe wa kamati kuu, waziri mkuu mstaafu, mbunge wa Monduli, tukasema kwa umri wake mzee akijirudi kwenye dhamana hizi za uongozi wa kisiasa, kuna mambo mengi. Kwa sisi kama uongozi wa chama taifa chini ya ndugu Magufuli na kwa niaba ya wana CCM tuliridhia arudi CCM kwa sababu kwa kweli nyumbani kumenoga, awe mwanachama wa kawaida tu, apumzike kwa amani. Mbunge wa hapa hapa amekuwa akifanya mikutano, lakini tofauti na mikutano ambayo tungeitarajia, amekuwa akifanya mikutano kuzungumza mambo ambayo si ya Arusha, kuzungumza mambo ambayo si ya maendeleo. Kwa mara nyingi imebidi atengeneze hoja za kuzungumza, kwa sababu ukigusa hospitali, serikali ya CCM inajenga na wanaosimamia ni viongozi hawa wa Arusha na Arusha jiji ndio wanasimamia pale wiki kwa wiki, na taarifa tunazipokea kwenye kamati za siasa za mkoa na wilaya. Ukizungumza ujenzi wa barabara zingine hazikuwepo, viongozi wa chama tukapita tukatoa maelekezo zikajengwa. Nakumbuka wakati wa uchaguzi mdogo kule Sinoni, mwenezi wa jiji kule Sinoni, njia inakwenda mpaka FFU kule sokoni kule Osunyai, umeona hakukuwa na barabara kule. Tukasema hapana, shilingi ngapi ziko hapa? Tukatoa maelekezo. Leo hii Osunyai kule ni lami imetandikwa hatari, na wakati wa kampeni tulitoa hiyo ahadi, alafu wakati ujenzi unakuja unaendelea, tukarudi na viongozi hawa. Hata mimi huja mara moja moja, lakini hawa viongozi wa chama hapa Arusha jiji wako pale kila siku kupokea maoni ya watu, ujenzi unaendeleaje, mkandarasi anafanya kazi, anasuasua, wanatujulisha, na sisi chama taifa na mkoa tunatoa maelekezo. Kabla haijapigwa lami tukarudi tukatembea kwa kilomita 3 mwanzo kule mpaka FFU. Nafikiri watu wanaona leo kule ni mkeka umepigwa, mkeka kweli kweli, lami. Sasa unataka kusema mfano tunarudi kwenye uchaguzi saa hizi tunatafuta mwenyekiti wa mtaa. Unafikiri mbunge wa hapa ndugu yangu Nabii anakamata kitu pale?
Hakuna, ni ngumu. Ndio maana mara nyingi ametumia muda mwingi kuzungumza mambo ya mikoa mingine, uzoefu wake wa gerezani. Gerezani wanakwenda wahalifu, unaelewa, nataka lifahamike hilo, na watuhumiwa uhalifu. Sasa ukiona umeondoka kwenye hoja ya maendeleo, unazungumza hoja ya mambo ambayo tuhuma zake zinajitosheleza kwako za uhalifu, ujue kazi yake imetimia. Na sisi tumeshamtangazia 2020. Ni vizuri, sisi ni waungwana, atafute kazi nyingine, atafute kazi nyingine. Kazi yake ya mwanzo nisingemshauri, kazi ile ya mwanzo kabla ya ubunge. Wanahabari muulize, alikuwa na kazi yake yule ya mwanzo. Mimi kama ndugu yake namshauri asirudie, atafute kazi nyingine halali kabisa, mnanielewa, kwa mujibu wa sheria zetu. Lakini nasikia na mpango wa kwenda mkoa wa Kilimanjaro, huko tushamaliza, asiende kule, atakwenda tu kuambulia aibu. Kwa sasa sina hakika, lakini kama mna vitu mnaweza kumshauri, kwa maana vitu vya kufanya baada ya kustaafu ubunge, sisi hatuna tatizo, mnaweza mkamshauri hivyo.